Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi kafa wassalatu wassalamu ala almustafa salawatullahi alaihim alhudatu arruwatu washurafa. Amma ba'd. Katika kipindi chetu cha Sumu Tasihu, leo tumependa kueleza tambuu na mabibo. Ni hikma gani kueleza tambuu? Sisi tambuu tumewatia watu fulani hapa amu ndo walao, lakini tambuu ina siri sana. Tambuu kwa Kiarabu ni tambul, na tabia yake ni hari ni yabis, ni moto ile tambuu. Na hii imepatikana Hindi, lakini asili yake imetoka China. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebariki baadhi ya mii fulani kama Palestine, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan almasjid alharam ila almasjid alaqsa haulahu barakna haula, kule kuna kila matunda ya kujenga nyumba.
Alladhi barakna.
Ajabu. Hasa na mii mingine kama India, Nabii Allah Adam mwanzo kushuka katika mbingu alishukia India. Ajabu, China aloshuka nani? La, China alikwenda sahaba mmoja alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Tufail bin Amir.
Sayyidina Ali.
Huyo ndio alichamsha ile China ikapata daraja kwa sahaba kama huyo. Maanake zile sifa za Mwenyezi Mungu, yafalu Allahu ma yasha. Tambuu yashuddu alhawas, hutia nguvu hawas. Yani hawasi ni mato, mashikio, antibioticali zote hutia nguvu. Na yoyote mwenye kula tambuu na mipango apokuwa hana peni, huwa una mipango mengi na una miradi mengi sana. Sasa ukibahatika kwa hula tambuu na huko na nafasi, mambo yako hutengea. Na ikiwa huna nafasi lakini bongo lako huwa kali sana. Na ajabu kinena naye kutupia na mate hukutokana wewe huna habari, lakini huwa ni hawasi zile ziko tena kufanya na sigara tu namna hii ili kuonesha kwamba mimi ni bora. Tambuu ya kuwalitha hutia kitaa nguvu. Yoyote mwenye kula tambuu si aghalabi kutokwa na meno, si aghalabi. Na wewe taamali kila tambuu, hata kama tuna miaka 70 utaona eno hata moja hayalitoa. Taamali sana. Mmekezo kwa hapa hapa, tumwangalieni. Tambuu husaidia kuwale masinye. Katika masinye kuna wadudu wengi hapa, ndio utamwona mtu kanwa lake limetagayar, huwa ni wale wadudu. Sasa ukienda hospitali kuna utabibu fulani utiwe ile mashine kusafisha ile wadudu. Wako watu wana tabia kila baada ya miezi mitatu sita henda wakasafisha meno. Basi wale wala utambuu tayari ni dawa ile, hana haja ya kusafisha.
Hana haja kusafiri. Tayyibu.
Tambuu wal maida yaqwa al maida, hutia maida nguvu. Hapa ndo mambo yote, haudhul badan. Tumetuambia asili kulli dai atukhma, asili ya maradhi ni hili tumbo, yani maida hini hini ankula beitu dai, nyumba ya maradhi. Sasa ukila tambuu taban kuna mate fulani wewe huwa ukiamiza, mate fulani ukiyatoa.
Viatu.
Sasa ile mizao ndio kutia nguvu maida.
Tayyibu.
Tambuu yaqwa alkibidi, hutia nguvu ini.
Tayyib.
Si lazima mate yake ile tambuu pia za kwa blend, tutaeleza mwisho taiblendi na nini, hutia nguvu ini.
Tayyib.
Na mwanadamu mambo yote hupekeshwa na ini. Ini likitengea basi kila siku mambo yako yatakuwa mazuri. Tambuu yufatitul hasa, huondosha zijiwe za kibofu cha mkoyo.
Tayyibu.
Sisi ndio kwambia tumewatia watu fulani hula. Na ukiwa utakula tambuu sana, si aghlabu kufanya prostate. Prostate ni kinyama humea katika kibofu cha mkoyo. Kuna itikadi ya madaktari wanaona kila anayekuwa miaka 70 hufanya. Itikadi hiyo si kweli.
Wewe kula tambuu tuangalie utafanya. Ama ni maradhi yale husababisha sisi wenyewe, kwa sababu mambo kujenga nyumba, kuna wengine hujenga kwa kulala, wengine kwa kuketi, wengine kwa kusimama. Sasa ndio huleta maradhi kama hayo. Lakini hasa ukila tambuu itakubidi wewe maradhi kama hayo huyapati. Na waweza kutukua tambuu kaiblendi, na tutaeleza inshallah tablendi namna gani. Wayufatihu sidad, na huondosha mishamo. Mishamo ni kutomwa mbavu, kutomwa na mwili. Ukila tambuu maradhi kama haya atakuepuka. Tambuu wayajudu alhifdhi walfahm, hutengeza fahamu na akili ikiwa utakula tambuu. Kama sio kwambia yashudu alhawas, yani mtu kila tambuu na mipango mingi sana. Wewe tamali kila la tambuu hakosi nyumba mbili tatu ndani ya amu, kila la tambuu, kwa sababu ni hikma ile ya akili yake hufanya kazi kuliko wale wengine kuwa na nyumba kisa kuzizanya zijana akapata tabu. Na mwenye kula tambuu huwa kidogo ni mzito mzito, kibakhili bakhili hiyo, kwa sababu hupenda kutuma, hapendi kutoa. Tambuu yudhhibu nisiani, tambuu huondosha kusahau. Ukiona tabia kusahau, basi wewe kula tambuu, kule kusahau kwako kutaondoka. Wayuhamiru shaffa, na mdomo wako huwa mwekundu madamu ula tambuu siku zote. Wayashuddu alasnani, na meno yako hukaza. Wayazidu fil aqli wadimaghi, na akili huzidi na bongo hupanuka ukiota kula tambuu. Wayanshit, na huwa na nishati mzuri ukila tambuu. Neema kama hizi tumewatia watu fulani. Wayudhhibu alkasli, kasla huondosha uzivu. Kila lo tambuu utamwona haenda haraka haraka, taamali yala katika sisi haendi taratibu. Kila una tambuu utamwona haenda haraka haraka haraka, kwa sababu ile tambuu ndio hukuondosha ule uzivu. Lakini ukila sana, wal iktharu yasda, ukila sana fanya maradhi ya kichwa. Na wewe uliza wenye tambuu, utaona kila mmoja maradhi ya kichwa, hapiti siku fulani mwana kichwa humuuma. Kwa hivyo tambuu ina siri ndani yake. Na wale waloko Hindi hula kwa chirchiri, na walioko sehemu nyingine hula kwa popo, ama walioko Pate hula kwa tumbaku. Hutia na nyingine zote ni sawa.
Zote sawa sawa.
Ile tumbako hutia hawasi zaidi, ima mawili, utalala au utajenga.
Popo
Popo tabia yake ni kama ile ile tambuu. Kwa hivyo kila tambuu utakuwa una hawasi, na ukiwa na hawasi utaweza kujenga nyumba.
wanele popo ustadhi kusikia moyo henda mbio kila.
Tabia yake popo ni qabidh, kitu chochote qabidh hutia tashwishi katika moyo.
Peleka moyo mbio.
Moyo hata afsu ni qabidh, vitu fulani ziko kabidh kabidh hutia, sababu ule moyo tabia yake huwa atakupatia rutuba.
Sasa ni uzuri tule tambuu peke yake bila ya kutoka.
Hata uzuri ule tambuu na popo au tambuu na chirichiri. Sasa wale wengine wameongeza na tumbako huzidi kutia. Sasa ni khiari
Sasa na zile tulimoa kwa hawa watu fulani wameziangaza na wametia na asali, wametia na hiya, wametia na hiya, wametia na hiya, zitu mpaka sasa kwa tambu tamu.
Natoka
Sasa zile
zile ni khiari. Unajua yambo mara nyingine ni ikhtira, utazua mwenyewe. Yambo kisa kutia simini, utatia na kikuba na kilua na nini, huzidi kupendeza. Huzidi kupendeza kujenga nyumba. Sasa ni khiari, lakini uzuri ni kutumia kwa popo
chirichiri
au chirichiri. Na wengine utia na tokaa katiti, ile tokaa huzidi kutia hawasi hawasi, zote nzito za hanjam hanjam namna hiyo.
ndio
Naam,
we blend man.
naam, naam. Chirichiri ni hupatikana madukani sana, wa maduka madawa Wahindi yao, kachiri kachiri utapata ile chirichiri, ni dawa fulani kama mfano wa popo, na ina harufu kama mfano, na utamwona wale waliotambua kama mfano wa shima yake iko ile ankulo chirichiri.
طيب hatuna kui blend.
namna kuiblend.
Utatukua hini tambuu si bilendi peke yake, kwa sababu ina moto. Kwa mwenye alsa itamzidisha, kwa mwenye maradhi ya pumzi itamzidisha.
Ha?
Sasa ile utaihadaa kwa zitu ziwili, utatukua tambuu na kitango pepeta.
Tayib. Tayibu.
Tambuu na kitango pepeta utatanganya na nana, dawa tatu hizi.
Na.
Sasa hini ukiwa umejaliwa itaondosha zijiwe, itatia nguvu na utaweza kujenga nyumba mu'tadila.
Ha?
Lakini
Tayib.
hini ndiyo tambuu. Sasa tutaeleza masala ya mabibo. Mabibo kwa Kiarabu yaitwa kazwan. Tutaeleza mabibo na korosho zake.
Ya.
Mabibo tabia yake ni moto na ni yabis na shadidu tafrih. Ukila mabibo utaingiwa na furaha, na ikiwa usikia maudhiko zingia mabibo, hata kama ya mtu, iliondoshe zile sikujepa ya mtu kumuomba, kumuhitaji. Tukinena ya mtu sio sikujepa, kumuomba, kumuhitaji, kutaradhilia. Na ikiwa siku hiyo hiyo nyumbani una hasira, zingia mabibo. Kila mabibo basi zile baridi zako za bisi itateremka.
Itaondoka. Tayibu.
Tabibu yanfau min kulli sumumi, mabibo unufaisha kila sumu.
Ha?
Waweza mtu ghafla kana mafuta Ulaya.
Ha, tayib.
Sasa mafuta Ulaya, pata samli, pata maziwa, lakini umeona sehemu hakuna samli, hakuna maziwa, kata bibo tu wewe. Yale mai yake hukata, ni asidi kukata ile sumu.
Tayib.
Wa ma'hu yadhhabu dudati, na mai ya mabibo ukilitafuna lile bibo ile mai huwa wadudu. Mwanadamu una wadudu katika tumbo lake zaidi ya 70 milioni.
Hii
Zaidi ya 70 milioni.
milioni.
Ni rehma yake tu Mungu. Lakini mwanadamu una wadudu wengi sana. Sasa kuna wadudu fulani haonekani paka kwa microscope, na microscope pia haonekani. Madaktari wako hapa, kuna virus fulani mpaka kwa ile mashine ya juu sana. Utakwenda hospitali utaambiwa huna maradhi, lakini ukienda hospitali za hali ya juu kama Jerumani, kama Amerika, utaambiwa ni mdudu fulani na una aina fulani. Sasa wewe huna haja kwenda Amerika wala Ujerumani, pata mabibo tu.
Tayib.
Ukila mabibo ile mai yake vidudu kama hao hufa.
Na mashapo yake yale yaweza kumiza ama.
Mashapo za kumiza taeleza na mashapo hufanya kazi gani.
Tayibu.
Wamauhu yadhhabu al-uraqi fi al-halqi wal-lisani, mai yake pia ile huondosha ile. Kuna watu wengine sasa oh, wanao ile tabia, basi wewe kula ile mabibo itazidi, lakini kule kuzidi ndio kuondoka,
Tayibu.
kwa sababu Waswahili unena kilio kikizidi hakuna tena kilio.
Maiti hutoka.
Umeelewa? Sasa wewe kila utazidi na utapaliva, utaiona kama imedhurika, ni ilhali hukudhurika, ndio umenufaika.
Ndio umenufaika.
Tayib.
Wamauhu yasfi almaa albannai wa kuthratihi,
Aha.
mai ya mabibo husafisha ile mai ya kujengea, wa kuthratihi, na huzidisha, lakini itakuwa ule kwa wingi, na wewe ukaifanya juisi ukanwa, kwa sababu ya husafisha ile mai. Maana ile mai ya kujengea pia vidudu vile, lakini vidudu vya siha. Sasa wewe utakuwa ukiyasafisha ile mai na pia utayafanya mengi, yani kama filter ukila mai ya mabibo
Kwani ustadhi, ni uzuri kuwa na mai mingi?
sana. Ukiwa na mai mingi ndio utaweza mwiko usimame ujengee. Ikiwa huna mai mwiko haufanyi kazi.
Ah, mingi yani kuwa mingi.
Bora bora kila ojana minal mai kula shay'in hayyin. Sasa wewe ukiula mwiko kujengea hauna mai, mwiko haujengi,
Udongo mai.
dongo mai.
Tayib.
Mmefahamu zo? Wa ma'uhu yalinu al-asabati, na mai yake hulainisha mishipa fulani, ziungo fulani, yale mai.
Tayib.
Wa lahmuhu, sasa na ile mashapu yake, nyama yake, yaknisul badharat albatni, husafisha ndio peo la vijeraha vya matumbo. Maanake mwanadamu mngale mbuzi, mara nyingine tumbo lake una kama zipepe, Na mwanadamu unazo. Sasa zipe zile ndio kuletea maradhi mengine. Sasa ukipata ile mashapu ukala bibo na mashapu yake ni bora, kwa sababu ile mashapu anataka fanya kazi kama ile. Na ukitukua mabibo na nana na carrot na tangawizi mbiti ukaziblendi ukatia na sukari, basi yabna baitan muwafaqa, yabna baitan muwafaqa, utajenga nyumba ya kuafikiana. Carrot, mabibo, nana na tangawizi mbiti na sukari. Na ikiwa na maradhi ya sukari huwezi kutumia sukari, tumia asali iliyochemshwa, kwa sababu asali ikiwa ni moto, tabia yake ni moto na huchoma, lakini ukiitoa povu huwa ni hari rutba, na pia huwa haidhurishi sana mwenye sukari, si kama ile ambayo kwamba hayatolewa povu. Kwa hivyo ukiwa na tabia ya sukari na wataka juisi kama hii, basi tia asali. Na ikiwa hutaki asali, hutaki sukari, waweza kula yao yao ukatumia. Hii itajenga baitan muwafaka.
Ustadh, na mabibo kuna aina nyingi, kuna mengine madogo, mengine marefu. Sasa bora ni lipi?
Yote kuna mambo mengine yote mabibo ni tabia tu, lakini yote ni sawa. Na kile ukipata lile bibo likize kama dafu la kipemba mbora zaidi.
Na malanyuni.
Na lela malanyoni mbora zaidi.
Malanyuni.
Na usitukue viti viti, tukua lalo viva yani. Korosho zake yuslihu damu, hutengeza damu. Ajabu kule marikiti kila kuna watu zile korosho wanuao ni Wahindi na Wazungu, Waswahili ziata pale pale. Jamaa zina siri, zina siri korosho. Yuzi memwona mtu amenunua korosho kilo 20. Wala haenda kufanya biashara. Nikamuuliza wewe namna gani Ramadhani? Akaena hii ni bosi wangu ndio hula. Basi tuwatie mabosi wale.
Tawarabu la sana.
Na Waarabu hula sana. Sisi pengine huna lolote chochote. Basi korosho yuslihu dam, hutengeza damu. Wa taulidi dam, na huzalisha damu. Wewe zile kwa wingi hutengeza damu na huzalisha damu. Wa qashruhu, na ukila na maganda yake, yaktulu dodo, huwa vidudu na huwa ndimwi. Ukila korosho na maganda yake.
Ganda lipi lile la nde?
Silanda liliki lile. Fahamu?
Lakini na riahi yake huwezekana.
Kitu chochote twalenena chenye nguvu kina riahi. Chochote sasa ni wewe mwenyewe namna kuchagua.
Na uharisha ustadhi, kila sana korosho.
Kitu chochote kuharisha ni tabia ya mtu. Manake bwana mwana mbe mimi nikinywa maziwa uhara sana. Mgeni amenishtakia mimi nikinywa maziwa ndo sipati choo. Sasa kweli ni upi? Kwa hivyo kila mwana tabia yake. Na ukila korosho, manake hizi nati zote zina siri. Nat. Hasa ukila korosho na maganda yake pia husaidia ngozi. Ikiwa ngozi yako ina matatizo, kula korosho na maganda yake. Siha ambao kwamba usile korosho ikiwa mbiti itakudhuru, kwa sababu ina chemical ya mafuta, mpaka korosho ivive au iwe imekomaa katika kuviva kwake. Na kila kiteketeo kila ni bora. Na ukitukua korosho ukaikanga ikawa nyusi, ukaiponda ukaiweka. Ukatukua njugu ukaikanga zikawa nyusi ukaeka. Ukatukua sha nazi inale shanda na kula ile sha lile ifu le sha la kila nazi lile, ukalitukua ukalikata kata ile halikango, ukalikata kata kwa uzuri, ukafanyia kiswa ka blend kidogo na maji kidogo, ikawa maji maji. Kisa ukatukua na kungumanga aljauz pia ukaiponda ukatanganya. Kisha tanganya na zote zile na lile sha utanganyie ile mai uanike. Baada ya kuanika, kisa uta blend itakuwa ni unga kama wa kahawa. Basi ukinwa ile utajenga nyumba ya hapa, nyumba nne alotoleza Azudini, zote utaziweza kuzijenga. Lakini kitu kimoya, ikiwa una maradhi ya moyo, Una maradhi ya moyo, pata na maziwa unwe, kwa sababu maradhi ya moyo hutupinga namna kujenga nyumba. Yako maradhi mengi, lakini moyo ni zaidi. Sasa moyo ndio ni kalaba, huzunguka maroka hivi. Kwa hivyo uwepo kufanya namna hiyo itakusaidia inshallah. Mwenyezi Mungu kwa haya machache.
Korosho, kuna korosho za mashini na hizi za kuchoma huku kikwetu.
Naam, korosho za kuchoma mbora kuliko za mashine. Mbora sana zile za kuchoma, si tiba kamwe, kwa sababu zile kuna chemical fulani hubakia pale, sababu wao hutoa zitu, kuna zitu zingi hutoa. Kama kuna sehemu moya huku kwetu si sana, kuna sehemu moya za nde huko misahau, lakini shamba lake lote nkorosho mabibo, kwa sababu kuna chemical fulani wazungu hutukua. Sasa ile mabibo huwa blend fanya juice, na kuna juice nyingi alhamdulillah nde za mapwera, za kunazi, za nini. Huku kwetu pengine si sana, lakini huko nde kila kitu kiko. Naam, tambo utablend na nana na kitango pepeta.
Na kwa mwanamke hii tambuu madhara kwa mwanamke.
Ha? Si madhara. Ikiona alsa huzidisha, umefahamu? Ikiona alsa huzidisha, lakini mwanaume wake pia ikiwa wewe una nia ya kujenga nyumba, kula ni pamoja.
Tayeb.
Ustadh, jana ulituambia ukijenga nyumba kwa kusimama
Naam.
Mwisho utaswali kwa kiti.
utaswali kwa kiti, na hawa wanawake waswali kwenye kiti.
Taib, swala zuri ile. Ule mwenye kujenga kwa kusimama na ule mwenye kujengewa hufaa kuketi, na yeye pia usimame.
Sasa mwanamke aswali kwenye kiti.
Na yeye amejengewa nyumba.
Haya ustadhi, nina ombi moja.
Naam.
Kuna haba soda Mtume swalla sallam amehusia sana. Siki Mtume aliisifu neema idamu.
An-nakhl.
Tungeomba hizi zitu ziwili utupangie, maanake nzitu Mtume amezitaya kwa nasi, lakini hatuhisi zina faida gani?
Inshallah. Inshallah.
Umefahamu?
Inshallah. Naam.
Hii korosho sisi tukiinukia huambia watu tia hijabu, tia hijabu kwa wenye hijabu. Ni kweli ama?
Kitu chochote moto hutia hijabu, papa, ng'ondra, wale nkizi, zote moto moto hutia hijabu kwa mwenye nayo, asokuwa na hana hijabu.
Kwa mwenye naye
Mashikio kama hukuma, mato fura, fura le ramadi kufura, kitu chochote moto moto.
Ustadh, umenena ile nini, korosho hutia damu na huzalisha damu. Sasa kutia damu na kuzalisha damu.
Yasfi, yuslih,
Ba.
hutengeza damu zakaona, lakini mbovu, damu chafu.
Tayeb, damu chafu.
Sasa ile hutengeza. Wataulidi damu, na huzalisha swa ukile ile korosho kila katika madini ya kutengeza huko kuna sehemu yake ya kutoa damu. Kwa hakika katika nidhamu ya sumu tasihu ni siku tatu, na kuna mengi ya kuelezwa zaidi ya 3000. Kwa hivyo kesho ilikuwa kuna mengine, lakini imeombwa haba soda na siki, inshallah tutaeleza. Kisha baada ya siku ya tatu tutaingia kwenye zitoweo.
Tayeb.
Kuna
Kisiki nimetaya
kuna zitoweo zingi ambazo kwamba ziko zina hawasi sana, sisi tunataka tuzifanye, tuzitumie.
Tayibu.
Haswa nyama ya kondoo watu huipinga sana.
Taeleza wenye makondoo watu ipinga. Hiyo desturi ya mwanadamu hucha desturi yake, lakini ukimpa hula, ukimwekeza hufanya. Lakini nyama kondoo bwana ni atyabu lahmi baada al-baqara,
Ni kama samaki, ni kama tewa kwenye samaki.
kama teva kwenye samaki, watu hunja tule teva.
Asante.
Kisa, kuna kisa cha mabibu hapa, mmekumbuka wale Waswahili walioko Maskati na kama Kenya, ma Mombasa, ma Zanzibar. Kuna mwanachuoni kwa kusomesha darsa kahueleza wafakihatin kathira, matunda mengi peponi kadha wa kadha kadha, kaeleza tufaha wa inaban wa qadhban, kahueleza zaituna wa nakhla.
Wazaituna.
Basi kuna mwaka mmoja swala akamwambia Sheikh, wa hatta alma'dibu, wale Sheikh akamwambia wa hatta almarqata.
Inshallah Mungu atatupa furaha inshallah.
Amin.
Ah.